Nikukumbushe tu kwamba kama huja subscribe, make sure ume subscribe ili uwe wa kwanza kupata update nzima za KASACO TV. Bana, leo ni heshima sana kwa wale ambao wamenivisha. Nipo ndani ya koti fulani hivi wakiwaki. Nadhani kuna watu wananitolea macho. Bana, mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya KASACO TV. Na niseme asante sana kwa wewe ambaye kila siku unapoteza muda wako kwa kutufuatilia. Na niseme asante pia kwa wewe ambaye unapoteza muda kwa kucomment pale. Niseme shukrani sana kwako. Bana, mimi naitwa Mame Mchuma Alex Ali 26 kutokea headquarters za KASACO TV. Kama unavyoniona niko kwenye mjumba baba, mjumba wa KASACO. Na leo niko na mshikaji fulani hivi mgeni kwenye industry yetu hii. Bana, ni mgeni, sema ni mgeni kwa sababu alikuja alafu akapotea, lakini alipo tena ni pale pale kwa wenyeji wenzetu ambao wanafanya kila siku na wanajulikana. Bana, vipi hali?
Safi salama.
Utawala?
Tawala kabisa.
Mishe zinaendaje?
Ya mishe, yani ni mnyama sana tu niseme kiufupi ya.
Nikikumbuka kuna The White Classic Bakulumbuka.
Ya The White Classic Bakulumbuka. Nimepamisi kiufupi niseme ya.
Kabisa. Bana, hivi ukisema kwamba upate nafasi ya kurudi The White Classic bana, chukua nafasi. Rudi, tunakuhitaji. Wewe unaweza ukawaambia nini?
Yani sasa siwezi rudi kwa sababu nimeshahamia upande wa pili. Kwa tena kurudi inaweza kuwa ni shughuli sana.
Wanakuambia zamani shule ilikuwa inatushinda kwa sababu ya tunachanganya shule na kazi. Kwa mfano, unakuta shuleni unaenda unaingiza fimbo kwa siku. Au sio? Hiyo siku ukisema kwamba ushinde nyumbani alafu ufanye kazi, unaweza kuingiza hata 5,000 kwa siku.
Yeah.
Kwa sasa unakuja kukompea sasa shule na fimbo.
Na
Yaani fimbo na unachagua wapi?
na hela hapo za
Unaona? Kwa hiyo unakuta ndio maana vijana wengi tulikuwa tusome.
kabisa.
Yes.
Yani hapo, yani hata mimi fimbo hapana, hapa tu nikienda shuleni bakora bakora, nahamia nyumbani bwana.
Hivi uliishiaga darasa la ngapi?
Nilishaga ndo ni darasa la pili la kikubwa nikamaliza hapo hivi.
Hiyo ndio kitambo.
Yani hapo hivyo ndo yani niseme hapo ndo mwisho wangu kabisa. Siwezi sogea mbele maana siwezi.
Unaweza ukatamani kwamba tuseme mfano umezaa mtoto wako. Ndio hivyo na yeye namna gani vipi hataki kusoma. Ushauri wewe kama babu unaweza kuwa unamwambia nini?
Cha kwanza mimi kama baba nitamuuliza, je, umeshajua kusoma, kuandika na kuhesabu? Akiwa bado hajajua, naambia rudi shule, kwa sababu akishajua shule tena haina maana.
Inakuwa ni rahisi. Lakini ni kweli kwa sababu tunafuata kusoma na kuandika na kupiga mahesabu.
Na mahesabu basi. Yaani ukiandikiwa unasoma aya 5 kwa kujumlisha 5 unajua, vingine unajua.
Unajua.
Sasa ujichoshe akili na kusoma mama anaenda kukama hivi ni kujichosha akili bure tu.
Inakuwa ni kelele tu. Power.
Ya.
Wewe ulianza muziki una miaka mingapi?
Nilianza muziki kama nikiwa na umri wa miaka 13 hivi. Ya.
Na msimu huo ulikuwa unafanya muziki, wasimamizi, meneja kama meneja ulikuwa naye?
Yani hicho kipindi hakuna ni meneja, hakuna nini msimamizi, yani niseme ni maamuzi tunaona lakini asikuimba naweza jua na naweza. Ngoja kwanza niingie mtandaoni. Cheki beat ya Afro hapo pale unachukua, unapima pima kwa freestyle unaona naweza. Unaanza nikaandika zoezi zoezi zoezi.
Kweli
Ya. Mwisho wa siku unakutana na wajuba, na wengine unaweza tuanze kurekodi zetu kwenye simu. Basi huo ndo mwanzo.
Kwa hiyo na wewe ulikuwemo katika wale vijana ambao walikuwa wanarekodi mara nyingi sauti zao kwenye simu.
Yani na mimi kati ya vijana 5 nimo kabisa.
Na wewe
Na mimi nimo.
unajua msimu huo watu walitisha sana.
Sawa, kabla ya kuwa mwimbaji, kazi gani ambayo ulikuwa unafanya nyingine?
Mwimbaji.
Yaani ndio hivyo kabla ya uimbaji.
Kabla nilikuwa shooter. Nilianza kwa sababu mimi yani huwa na jaribu kwenye masuala ya ku edit hivi. Eko nilivyofanyaga kupata simu kubwa, bali nikaanza shuti kupiga piga effect. Sasa mwishowe familia ikaamua inichukulie kamera, mjuba kamera hiyo hapo, fanya kazi kwa sababu tunaona unapoelekea ni pazuri.
Tumia.
Anza kwanza kushuti. Lakini huku na shuti, lakini kuna ile tamaa kwa sababu mimi pia ni msanii, najua kuimba.
Unajua.
Sasa naona sasa nimeshapata kamera, kwa nini nisitumie hii fursa nikipata hela niingie studio, alafu mwalimu wangu anaanza kuja kunishuti. Yaani hiyo tamaa sasa ikawa nyingi mpaka ikapitiliza.
Ikawa nyingi.
Yaani mpaka ndo mpaka sasa hiyo kazi ya kushuti nikapiga chini, nikaanza sasa kwa masuala ya kuimba. Yaani kuimba ilichukua percent kubwa sana kuliko kushuti.
Kwenye kushoot.
Yeah.
Na hivi ndoto yako hasa nini kwenye maisha? Unatakaga uwe nani? Aidha unatakaga utafutwe kwenye kazi gani ambayo kabisa kazi ya power ni hii hapa?
Yaani mimi kwenye maisha kabisa wana ndoto hizi tatu. Ya kwanza ni kuwa shooter mkubwa au msanii mkubwa au producer mkubwa. Yaani hizi tatu ni feli mbili moja iende.
Moja unaenda.
Yaani hapo, yani nikifeli usanii endelea kushoot. Ushuta ukifeli elekea kwenye producer. Yaani kati ya hizo vitengo vitatu nichomoke na kimoja chumo.
Unapita nacho.
Yeah.
Sawa, umefumba macho binafsi yako. Pamekuja kazi mbili, ipi ambayo unaweza kuifanya? Ya uproducer na kushoot.
Yaani mimi
Yaani ipi ambayo unajua kabisa hii hapa naweza nikaifanya ndani ya dakika ngapi ikaisha na nikapata hela?
nadhani ni ushuta, kwa sababu uproducer bado sija ukazia sana.
Kushoot.
Lakini ushuta yani hesabu yote ishakuwa kichwani. Lakini uproducer ndo bado baadhi ya vitu havijakuwa kichwani, kwa vinaweza shida sana. Lakini ushuta yani ni tit for tat tu, namaliza.
Unamaliza. Sawa, tuende tena kwenye hichi chengine. Umefumba macho ghafla tu pop, pamekuja hizo kazi mbili, kushuti na kuimba. Ipi ambayo unaona kabisa hii pop chap? Yaani bila kusita, ile nimefungua. Tuende kwenye hii hapa.
Naona hapo ni kushuti.
Shoot.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme au sisi tukuchagulie bana kipaji chako ni kushuti. Au
Ya, pia inawezekana.
inawezekana. Kwa hiyo sisi tukupe kazi ya kushuti.
Ila sio kwa sasa. Ya,
Ina maana kwa baadaye sana.
yani kwa sasa bado mnipe kazi ya producer. Yani hapo kabisa, yani hapo ndo utakuwa umeniweza. Yeah.
Tumekaa chini tukuulize hichi hapa. Hivi wewe na Eric Tokosi mlikutanaje?
Mimi na Eric Tokosi. Cha kwanza
Yaani hapo ndo kabla ya The White.
kabla as White.
Yeah, wewe na Eric ili mradi bana tukae tuianze The White. Mlikutanaje?
Yani mara ya kwanza ya kuchangia hata story na Eric Tokosi kabla ni kwenye nyimbo moja tu ya All Stars, lakini kabla ya hapo yani iliwaga tu ni aje bro, salama salama, yani kupishana tu hivi na hivi, yani hatukuwahi kuikaa chini na tukayapanga, kwa sababu pia mazoea hicho kipindi akipo, kwa sababu tayari yeye kwanza ni mtu mwenye ameanza imba mbele yangu, kwa alikuwa na brandi kwa yani hivyo sisi ni kupigwa chini tu.
Kapanga.
Ya
Sawa. Siku ya kwanza wewe amekwambia bana au mmeambiwa bana unatakiwa ufanye kazi na Eric. Wewe ulijisikiaje?
Aidha ulimpokea vipi Eric?
Cha kwanza nilifurahi na cha pili, unajua mtu ukiwa chini alafu ukikutana na mtu wenye yupo juu yako, yani utapata furaha sana. Kwanza itakuwa mshangao kwa sababu hicho kipindi sisi yani tulikuwa bado hatujaanza hata kuingia studio. Sasa wao ndio walikuwa kama vile wazoefu, Anaingia studio anashoot video, yani hivi sisi tu ni hivi tu tunaangalia tu, yani kutamani mno kuona wenzetu wanavyopaa tu.
Wakubwa. Mnawaangalia.
Sasa tu titi for tati tu mnatakiwa mfanye
Kwamba mfanye tena yani mwanamemba jamii.
mara kasema ya hapa hapa ndo tulikuwa tunapatafuta ya.
Eric, unasema zamani ulikuwaga kama unamheshimu hivi, yani kama unamuogopa namna gani brandi na nini. Kwa sasa hivi
Okay.
unamchukuliaje?
Yaani brand yake bado tu ni ile ile ya, asiwezi mchukulia poa, hapana, kwa sababu ni brother yangu na pia anajua kunizidi. Ko au asiwezi kuwa eti kisa chetu cha kwanza kuimba naye ndo nimchukulie poa, hamna, hiyo haiwezekani. Yeah.
Wanakwambia katika mziki kunatakiwa kuwe na, ukiwa unaimba R&B unatakiwa utafute rapa. Kunakuwa kuna umuhimu sana
Na upo muhimu.
gani sasa? Unajua unaweza ukaimba zako R&B miaka yote. Umuhimu gani sasa kumchukua rapa? Unatokea wapi?
Unajua rapa, yaani rap ukimweka kwenye miziki ya wakina ya waimbaji wa R&B huwa inanoga sana, hasa akiwa rapa mwenye anajielewa. Yaani unazaimba wewe mwenyewe, yani kaisi yani unasikia ili ngoma langu ni nzuri, lakini tu yani tu ukiwa hata studio huku na rekodi muziki wako, na rekodi mara tu ndani ya studio mkawa mtu akaanza piga rapu kwenye biti lako, umesha kwa mfano mama nakupenda sana, yani ingia hapa hea unajua ndende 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 hata mtu utasikia kumbe hii ngoma yangu pia mkikaa rapa ingine ukangoja na mimi niandae ngoma na rapa ili niangalie kama itakuwaje.
Ya michano rap inakaa.
Sasa ukipima inakuja fair, unaona kumbe hapa ndo penyewe. Unaanza hivyo hivyo tu. Yeah.
Inaonekana muziki unaujua sana.
Ila sio sana hivyo. Yeah, ni majani.
Sawa. Labda okay, tutamani sasa tujue kwa nini ulitoka The White? Aidha kwa nini uliacha The White?
The White. The White, yani kuna mambo. Yani cha kwanza sikutoka kuku kwa ubaya. Yeah. Nimetoka tu kwa sababu pia nina kazi zangu, kwa sababu unajua mimi ni mtu niko kwenye familia.
Una mke yani?
Hapana.
Familia vipi?
Nipo kwenye familia.
Ndio hivyo.
Sina familia yangu mimi.
Sio kwamba nina familia, upo kwenye familia.
Nipo kwenye familia.
Okay?
Isitoshe pia na mimi ni mtoto wa kiume. So nyumbani ilitokea kazi. Ikaonekana pale mimi ndo mkubwa. Sasa nikapewa nichague kati ya kuimba na kuwa producer. Sasa nikapiga mahesabu pia. Unajua mtu ukiwa mkubwa, yaani mzigo wa maisha ya wadogo zako uko kifuani kwako.
Unakuwa nyuma yako
Yani ukiboronga, yani utakuwa umeboronga sana.
wote unawapeleka.
Sasa nikaona acha niachane kwanza na muziki. Niangalie kwenye uproducer, je, kuna nini? Kwa sababu kwenye maisha ni kujaribu jaribu. Ukiona huku bado huku kama kuna kona, unahamia upande wa pili. The White Classic nilikuwa ninapenda niendelee pia kuimba kwenye The White Classic, lakini niliona haiwezekani kwa sasa, kwa sababu pia uproducer kwanza na upenda kwanza na mimi ya eko Familia iliponiambia tu kwamba napaswa niwe producer, na mimi pia ni jambo nikalipongeza. Nikasema ko haina mbaya. Niliacha ushuta nikahamia kwenye kuimba. Kwa tena ni hivyo hivyo tu, pia naweza acha kuimba pia nikaingia kwenye uproducer. Kwa nikakutana na wanangu nikawapanga, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, jamani endelee na kazi, bado tupo pamoja. Ila bado tunayatafuta maisha. Ya ndo nikaamua kwanza nihamie kwenye uproducer. Ya.
Sawa. Umedai kwamba uliona bana wewe ni kaka mkubwa kwenye familia.
Ya.
Na umedai kwamba ukiumba wewe na waliopo nyuma yako
wanayumba.
Hiyo ni sawa pia. Unajua katika maisha ndio kama hivyo ulivyoongea. Lakini sasa tuizungumzie sasa katika harakati yako yote ya kujitafuta. Sijasikia issue kwamba nimehama kwenye kazi hii kwamba bana kule hela ilikuwa ni ndogo sana. Nani ushuta bana hela ilikuwa inachelewa. Namna gani vipi nikaona nije usanii. Kule kwenye hela ilikuwa inachelewa sana. Sasa hivi nikaona bana nije kwenye producer. Sasa hivi producer unaona kabisa kuna hela ambayo iko vizuri. Mbona uongelee hivyo sasa? Unategemea kwamba hiyo familia unasema kwamba inakutegemea, itakutegemea.
Cha kwanza mimi huwa sinaga tamaa ya hela. Kwa na kwanza fanya kazi, huwa nafanya kazi kwanza ili ile kazi ikisha nikubali ndo asenye itaanza kunilipa. Sio kwamba tu mimi tu kuingia producer tu piga ngoma moja jamani, hapa hela ni hela tu. Yaani hapa mpaka nianze kulipwa, hamna. Yaani wanataka kwanza nikifanya kazi hata pia ushuta. Fanya kazi nikashuti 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 bure pia, wananipa nani pesa kidogo, asema ndio leteni.
KASACO TV, we make it happen.